Tulipewa fedha ambazo zilijenga hili bwawa, injinia anafahamu. Kwa ni lazima sasa hili bwawa tuliweka katika mfumo ambao halifanyi ile kazi, kwa sababu kwanza muda umepita. Leo hatuwezi kuwa tunafikiria kama mtu hajachote maji yakapike. Leo tunafikiria kwamba haya maji yangeweza kutoka hapa yakapelekwa sehemu yakatengenezewa mashine ambayo inayasafisha. Hawa wangekuwa na maji masaa 24, maji mazuri na maji mengi. Huwa wanajenga mabwawa ya kusafisha maji. Tunaweza tukaliandikia hilo kwenye wilaya yetu na tukafanikiwa. Mkurugenzi unafahamu. Lakini vile vile humu ndani tunaweza kuweka samaki. Haina gharama yoyote. Nendeni kwa maafisa mifugo, mtachukua vifaranga, nadhani ni shilingi 200 vinauzwa hapa Manyara, wanafuga na maeneo mengine 200, mtaweka vifaranga 20,000 hapa, ni ngapi? Ni milioni ngapi hizo?
Kama 40.
Kama 40. Wewe hata milioni 10 zinatosha. Hata milioni 5 mkurugenzi zinatosha. Hata milioni 2. Vifaranga vya milioni 2 vinajimultiply pale. Alafu msivune. Nimeenda wapi kule ambako wanavuna kwa nadhani kwako kule Kitangiri.
Tangiri.
Kule hawavuni ovyo.
Yes.
Kwa kuna wakati wanafunga.
Yes. Miezi mitatu tunafunga.
Alafu miezi mitatu. Alafu baada ya miezi mitatu wanaanza kuvuna. Hata pangefanya vile. Kwamba kuna wakati wa kuzaliana, alafu kuna wakati wa mavuno. Kwa hiyo agizo langu la kwanza ni lazima tupande samaki. Huku ndio kujiongeza kama ni sawa. Ilikuwa na lengo kama tuhifadhi maji kwa ajili ya wafugaji na wakulima, lakini panaweza kuwa na samaki kwa sababu ya maji yapo muda wote wa mzunguko, si ndio? Hawa hayakauki. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tuone sasa namna ya wataalamu waje waone namna ili ziwa liweze kubwa, waliweze kukaa muda mrefu na likae vizuri, kusafishwa, kuwekewa miundombinu ya kupitisha maji, kuweka mifereji ya kilimo, watu walime katika distance ambayo pengine ni mita 60, walime mboga mboga, walime mazao mbalimbali, lakini hutapata kilimo kikubwa kama unachota kwa ndoo. Ni lazima tutengeneze namna ya kuyatoa maji yaende kwenye mashamba kule. Nafikiri inawezekana, au jamani? Kwa hiyo mnaweza mkaweka mfumo ambao utawasaidia hawa wakulima. Sawa. Lengo langu ni kuja kutembelea ile miradi ambayo serikali imetoa fedha kwenye eneo la TASAF. Na katika mkoa wetu serikali imetoa bilioni 10, bilioni 10 katika wilaya zetu zote zile tano. Yaani Iramba, Mkalama, Singida, Ikungi na Manyoni. Kwa jambo la kwanza kabisa nataka niwapongeze nyinyi wananchi. Niwapongeze sana kwa moyo wenu kwanza wa upendo, kwanza wa kutupokea sisi, lakini vile vile wa kushiriki kuleta maendeleo katika kijiji chetu cha Masigili. Hongereni, Mungu awabariki. Kwa sababu kama barabara kule ilikuwa ifike, lakini mmefanya kwa nguvu zenu za mkono imefika kule. Nataka niwahakikishie hayo makarabati tutaweka sisi sasa. Kwa sababu mimi nimekuja, mkurugenzi yupo hapa, TARURA yupo hapa, ataenda kuagiza leo kwamba kaweke lile nini? Lile karabati. Kwa hiyo nataka niwapongeze sana. Ombi langu kwenu, fanyeni kazi kwa bidii ili hizi barabara muweze kuzitumia kutoa mazao kuyapeleka nini kwenye soko. Umenielewa? Na mazao yanastawi sana. Nimeambiwa hata leo kuna maeneo imenyesha mvua. Nchi maeneo mengine katika mikoa mvua imeshasimama, lakini Iramba mna mvua. Tumieni.
Na sisi katika wilaya kama ambavyo yameeleza, tumepangiwa milioni 1.5, lakini mpaka sasa tulizozipokea ni milioni 1 na milioni 184 ndio ambazo tumezipokea tangu Julai.
Milioni 1 na milioni
184 kati ya bilioni 1.5 ambazo tumepangiwa. Na fedha hizi zimeenda kwenye utekelezaji wa miradi takribani 51.
Ndio.
Tumetengeneza malambo 45. Moja ya malambo ambayo tumetengeneza ni hili ambalo tunakuja leo kulitembelea. Miradi mingine mitano ambayo tumepeleka fedha hii ni katika utekelezaji wa miradi ya utengenezaji wa barabara za jamii. Ni namba 3 ambayo huwa tunapeleka fedha hizi ni katika mradi wa matenga maji.
Hii miradi ya TASAF ni ya nguvu, hakuna mashine.
Okay, nguvu za mikono.
Na ni nguvu za mikono, na mtu anatoka afanye sio zaidi ya masaa 4.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kijiji cha Misigiri ni moja kati ya vijiji 51 vinavyotekeleza miradi ya TASAF. Kijiji hiki kina jumla ya walengwa 170 wanaonufaika na mradi huu.
Shughuli za mradi wa TASAF zinazofanyika katika kijiji hiki ni pamoja na uhaulishaji fedha na miradi ya ajira za muda kwa walengwa wa mpango wa TASAF pamoja na vikundi vya kuweka akiba na kuongeza uchumi wa kaya.